Madawa ya kulevya, ndivyo mimi napingana na swala la kuchati ukiwa umelewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukawa na lengo zuri tu, unataka kutoa taarifa, bwana, nimepata msiba, nimefiwa. Sasa kuandika neno nimefiwa ukiwa umelewa, muda wote unajivunjia heshima. Tena unakuta ushakosea, wanakuuliza na nani? Mshikaji wangu wa karibu, ilikuwaje? Ghafla tu. Ukilewa unaweza ukawa umesafiri, umeenda Moshi, umerudi na zawadi labda ya ndizi, mkungu, si ndio? Sasa unataka kualika watu nyumbani, jamani, njooni kwangu niwape mkungu. Sasa kuandika mkungu ukiwa umelewa, muda wowote unajivunjia heshima. Makofi kidogo. Kwa ukilewa unaweza ukawa umebahatika, umetembelewa na baba yako mkwe, alafu amefika hajakukuta, akasema bwana, akakutumia message, nimefika kwako, mlango umefungwa, ila nje kuna ndoo. Sasa unataka kumwambia kalia ndoo, muda wowote unakosa mke. Kwa hiyo ukilewa, watu wanaona wanaume ni mwepesi, lakini kiuhalisia ni kazi ngumu. Wanaume sio mwepesi. Imagine wanaume wako kwenye gari katikati ya poli, alafu akasimamisha gari mdada polini. Kila mtu anajionaga kama binadamu, yani mtu mwenye huruma. Utasikia kumpita binadamu mwenzako katikati ya poli sio binadamu, awe mwanaume. Sasa situation hiyo hiyo katikati ya poli, mwanamke kuna ka priority anakapewa, yaani anaweza kaa kuna vitu hajui, labda kwenye interview akamuuliza, kazi yetu tunahitaji mtu awe mtaalamu kidogo wa kompyuta, si ndio? Alafu yeye akasema kompyuta sijui kabisa. Watu wa interview wanaanza kumwambia bwana, huyu atajifunzia hapa hapa hizi wiki mbili, kompyuta sio kazi. Mwanaume kujua kompyuta na lenyewe ni tatizo. Unaweza kuuliza unajua kompyuta? Anasema najua, tena naweza hadi kupiga window. Wananong'onezana, atatusumbua huyu. Hawa ndo wana haki mishahara hawa. Kwa wanaume ni kazi kama ilivyo muziki. Unajua changamoto ya muziki, kuufanya muziki tu ni muziki. Unaweza ukarekodi audio, kurekodi video muziki. Unarekodi video bado kupata views muziki. Unapata views bado kupata show tena muziki. Unapata show kushangiliwa muziki. Ndio wanaume tulivyo, tunapitia wakati mgumu sana upande huo. Na hakuna changamoto kama upange, yani kwa mfano hapa Siloyo, upange karibu na klabu. Yaani ukiwa umepanga karibu na klabu ni kama upo klabu tu. Kwa sababu unatoka unaenda klabu unakutana tena na watu wa nyumbani. Yaani unaweza ukawa Zako huko bize, kamata chini, kamatia chini, kamata, anakugusa mtu pa. Unageuka hivi anakuambia uko zamu kuweka umeme. Kumbe ni dada jirani. Umejichanganya, muda umeenda. Yaani ile umeshajisahau kabisa kwamba ile kamata chini, kamatia chini, unaona mara kama kadada kazuri, unakasogelea ukabambie, kamata chini, ile unakasogelea kanakwambia hujaanua nguo. Kumbe na kenyewe kajirani. Unaamua kukambia hauna namba za Dasofi tumpigie atuanulie, anakwambia Dasofi yule anatolewa na mabaunsa. Nyumba nzima ipo wapi? Tena anatoka mtu analetaga mada za nje mpaka una mind. Yaani uko busy unacheza zako. Chikiri chi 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 chikiri. Anakuja mtu, unajua mtu wa msingi, kumbe anakuja kudai hela ya taka. Unaamua kumdanganya sasa, bwana, hela ya taka nimempa Side, kesho utamfuata. Unashangaa Side huyo hapa. Chikiri chiki chiki chiki. Anakwambia kaka, umenipa hela ya taka saa ngapi? Una mind. Unamwambia sasa yule mtu ataka mwanangu, kama vipi nitampa mwenyewe, mtu ataka naye huyo hapo. Chekele che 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 che. Unaona sasa hawa nikiwachekea inabidi uwa mind. Unamwambia sasa kwanza kudaiana hela ya taka tukiwa klabu, hiyo ni kama takataka sasa. Kwa hiyo unaamua kuwakazia, bwana, hapa sina hela, nimepoteza wallet na taarifa nishatoa kituoni. Mama umeona mkuu wa kituo naye yule chekele che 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 che. Anasema sijatoa loss report yoyote leo. Jamani, asanteni sana.
Yes, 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 sir. Yes. Asante sana, shukrani sana TX Dullah Mnyama, makofi mengi sana kwake tafadhali. Mpe makofi yake ya kutosha kabisa TX Dullah Mnyama. Asante sana ladies and gentlemen, tuna enjoy, tunafurahia vyema kabisa. Tuko vizuri na tunaendelea kuwa vizuri kabisa. Basi bila kupoteza wakati, najua tunataka tuendelee kupata burudani. Tuko na Ndaro, lakini pia tuko na Leonardo na burudani nyingine nyingi sana bado zinaendelea. Wakati huu bila kupoteza wakati na bila kupoteza muda, niwapandishe jukwaani wadhamini wakuu, nazungumzia FIC, wakati wadhamini wengine wote tukijiandaa kuja jukwaani hapa kuja kuzungumza kwa dakika moja moja kuhakikisha kwamba tunazijua bidhaa zetu, lakini pia tunauza bidhaa zetu ambazo tumekuwa tukizitangaza. Basi FIC, karibuni sana jukwaani.